Bwana asifiwe. Haleluya. Majina ni kama vile mmesikia mtoto wangu amesema ni Beatrice Wanjiru Mukuha, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kiswahili yangu sio mzuri, kwa hivyo nikimix msijali. Dada yangu amesema lolote amepata, na kusema kweli vile amesema I confirm. Tulianza tukiwa weak, lakini sasa vile mnatuona, hata mkiona tukienda hivi, we are very strong in faith kwa ajili ya Bible kusoma tu. Mi nataka kumwambia ile kitu ilifanya niendelee. Wakati tulikuja, ndio kama sasa vile mmekuja, iko mahubiri moja ilihubiriwa ya kufungua kama vile tutaombewa kama mmeomba sijui, kwa sababu nimekuja late. Lakini mwombaji akasema amekataa kifo mpaka tumalize Bible. Bwana asifiwe sana. Akasema hatutakufa ikiwa hatutamaliza Bible. Hiyo kitu ikanijenga sana sana sana, nikajua hata nikiwa na shida, kwa sababu nilikuwa na mashida mengi sana, magonjwa, mi sitakufa mpaka nimalize Bible. And I'm very happy today nimemaliza part 1. Kile kitu kingine nimeona na kile nilitoa wakati huo ni vile niliona wako na utajiri mingi, kwa sababu hawajasoma mara moja, wamesoma mara mingi. Nikaona utajiri ulio ndani yao, si utajiri wa mali, si utajiri wa nini. Na mimi nikasikia kama ninataka hiyo utajiri. Sasa utajiri nimepata one time. Sasa naendelea mara ya pili, na ninajua nitakuwa mtajiri. Ile kitu ingine ni challenge ilikuwa tunakula kila wakati, hakuna siku hatukuli. Hata ukiwa mgonjwa utapelekwa ukawekwa mashini ndio ukule, lakini neno hatulishukui, na hii ni chakula yetu. Nikajiuliza kusema kweli, nikiamuka naamuka naitisha chai, napatiwa, nakula ile kitu, lakini neno hata inapitia. Kile kingine ni kuchagua pahali nitasoma, pahali inanipendeleza. Yesu ndio mchungaji mwema, na sijui alifanya mchungaji mwema kwa ajili ya nini, eh? Sasa nikajiuliza hiyo maswali, nikasikia kama ninajengwa kitu kingine, na mimi nikachukua kusema kweli, na mimi nitaendelea, na Mungu akanisaidia. Ile kitu kingine ni challenge. Sasa challenge zangu, wakati nilianza nilikuwa mgonjwa sana na nilikuwa na ugonjwa hata sijui kukohoa kukohoa kukohoa, nikikohoa nasema hivi Bible na asubuhi, lakini nikaambia Bwana, mimi nataka unisaidie. Wale tunakaa nao wakaanza kucomplain, unaamuka mapema ndio unakohoa. Nikaenda nikapima TB ikakosa, nikapima bakteria ikakosa, na hawa wamekazana, soso hutaamuka mapema, lazima ulale. Na mimi akili zangu inaniambia utaamuka saa 11 vile mliambiwa, usome Bible, uombe, ufanye lako. Sasa tukawa na kisirani nyumbani, lakini nikasema nitatii, lakini nitatii Bwana ukiniponya. Ndio niwaambie mimi hii ugonjwa si ya baridi, hii ugonjwa ni kukuja imekuja. Na Bwana akanisaidia wadada, Bwana akanisaidia. Ile kuanguka nilikuwa hata sijui kama ilikuwa ya kifafa, nilikuwa nakohoa nakohoa naanguka, kitu yote inaanguka. Lakini Bwana amekuwa mwema. Ile kitu kingine ilinisaidia ni grupu ile mtawekwa. Wasichana wale tulikuwa na hao, I thank them. Na asante sana, mlifanya kazi mzuri. Wakati nimeinama na ninaambia mimi sitaendelea tena, akaniambia hapana, you have to. Ai, mimi nasikia sitaki. Akaniambia hapana, hata banachukua kitabu yangu kuniandikia. Hapo nikaona hii safari ya mbinguni ni lazima tusaidiane. If you see me with a weakness, niambie. Ukiniona naenda mzuri, niambie. Ndio niweke bidii na wewe hiyo usuri yangu utoe ikuje kwako. Hiyo ndio kitu ile imenisaidia sana, na I want to thank them. Wamekuwa a benefit to me. Wamekuwa baraka kwa mimi. Kuja kuniambia fanya hivi shosho, fanya hivi shosho. Mimi si msichana, ni shosho. Fanya hivi. Hata siku moja iko mama kijana moja nilikutana na pale. Akaniambia, he, kaige kithomo ni githometwo ĩ, ona we ũrĩ o gũkũ. Nikamwambia, ĩ ndĩ o gũkũ because najua kile natafuta. Mi natafuta ufalme wa mbinguni. Na ni baya sana, na ninaomba Mungu ati siku ya mwisho, kwa sababu siku inakuja, nikose pahali nyumba ya Bwana. Kile aliniahidi, ile ameniambia nitafute, najua nitaipata.
Nami wadada na watoto yangu, acha niwaite watoto yangu, najua Bwana atamsaidia. Na laziness ondoa. Mimi wakati nilikuwa mtoto nakumbuka nĩtwaheirwo thaburi thimo 6 na mũhari wa 6 yugaga thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũrania mĩtugo yao nĩguo ũkĩũhĩge. Thigiriri kanyamũ kanini no nĩkeyethagĩra kandũ kayo hĩndĩ ya magetha, ĩgakĩũngania ciothe ĩgatwara. Ngĩtara ũhoro wa kanyamũ kau. Kwoguo niĩ ona arĩa angĩ makĩaria ũhoro wa toro, ndirĩ nda complain ũhoro wa toro, ndirĩ nda complain ona ta rĩu ũguo ngĩnjĩra tũgũthiĩ thaa cigana, niĩ toro ndirĩ. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ona inyuĩ nĩ mũgũkorwo na challenge, no challenge icio harĩ mabuku marĩa tũthomaga ũkaigua challenge yaku hatirĩ. Kĩrĩa kĩngĩ, ndũkarega gũka kanitha tondũ wĩ mũrwaru, tondũ gũkũ nĩ thibitarĩ, nĩguo twerirwo nĩ elder. Tũgũka tũkore mandagĩtarĩ me haha. Koguo rĩ, handũ ha gũkwĩra mũciĩ, rekei tũkwĩre kũ. Mwathani agocwo.
Amen.